Sasa mara ya tatu wakati anataka kunipiga kwenye mbavu, nikajua kwamba mbavu au figo zitapasuka. Nikaamua kukinga huu mkono. Kwa hiyo nikapigwa huu mkono.
Fimbo moja nilipigwa hapa nikiwa napangua, kweli nilipigwa hii mkono mimi ulikuwa umepinda, nilienda kunyoshwa Chimala. Nilipigwa, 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 baadaye wao nilipokuwa nimeanguka chini nimezilai, damu zinatoka. Wao wakasema, yani nikaa nasikia kwa umbali huko kizunguzungu kipo ndani ya ufahamu wangu. Wakawa wanaongea kwa sauti, nikaa nasikia kwa mbali sana, wanasema tumeshaua.
Mate mikononi na kuchukua ile fimbo na kuanza kupiga. Sina mtu wa aina yoyote na sina msaada wa aina yoyote. Wakaendelea tu kupiga, wanatafuta kupiga kichwa. Bahati nzuri nikawa nafanya nini, naendelea kukinga. Huku nakimbia. Wakapiga huku mgongoni mpaka wakafurahi wenyewe, lakini lengo nang'ania kichwani. Baadaye ndo nikawa nakinga mkono. Mkono wakapiga mpaka wakavunja, wakamerizika. Kaniacha nimeamka.
Tunaomba amani ya mfugaji na mkulima. Mwalimu Nyerere alisema uwe na ng'ombe 20. Sasa haya mang'ombe yote haya yanayokuwa ni mengi yaende wapi?
Haipo kabisa, mkuu wa wilaya. Kama usipolirekebisha hili, amani haitakuwepo mpaka mwisho atakapokuja Yesu.
Mkuu wa wilaya Mbarali Reuben Mfune ameitisha mkutano na wananchi wa vijiji vya Sunyanga na Kapyo mara baada ya kuzuka kwa ugomvi baina ya wakulima na wafugaji. Kabla ya kutoa tamko, alianza kwa kuwasikiliza wakulima waliopigwa na wafugaji.
Wangu naitwa Grayson Daniel Mololo, ni mtumishi wa mchungaji wa kijiji cha Kapyo. Niliondoka na vijana wangu wawili kwenda shambani. Wale vijana walipotuona walikuwa na makundi matatu, wakaanza kuziswaga ng'ombe na kuzikimbiza. Lakini ipo angalia lile eneo nilikuwa nimeathirika, lilikuwa ng'ombe kama robo tatu eka. Basi nikasema jamani, kwa sababu hawa inaonekana ni wenyeji, hebu nyewe watoto kimbieni, muangalie ni ng'ombe za kina nani ambazo zimeingia humu, alafu tuwafuate wazazi wao. Basi watoto wangu walikimbia kwenda kuziangazia zile ng'ombe, kwa sababu kila ng'ombe zina chata zao. Walipoziona wakasema ng'ombe zingine tumegundua kwamba ni za chuma, zingine za Simoni Makubi. Basi nikasema jamani, basi hebu acheni sisi, hebu twendeni. Wazi zile ng'ombe alikuwa amezikimbiza kwenda mlimani, sisi tukaamua kufuata njia kuwafuata wazazi wao. Sasa tulipofika kule mbele kuna machaka, ndiko walikotuzuia. Mara kijana wangu mmoja akawa amepigwa na jiwe kwenye paja. Sasa mimi niende kwenda kumsaidia alipokuwa ananyong'onyea chini, maana nikakuta kuna kijana mmoja amejitokeza akataka kunipiga kichwani. Nikanyosha mkono akanipiga huu mkono. Mara ya pili akaja kunipiga kwenye mbavu. Sasa mara ya tatu wakati anataka kunipiga kwenye mbavu, nikajua kwamba mbavu au figo zitapasuka. Nikaamua kukinga huu mkono. Kwa hiyo nikapigwa huu mkono, nikavunjwa huu mkono. Hapa nilipo nimewekewa vyuma viwili, nilivunjika mara mbili. Kwa kweli hao wenzetu, yani basi Mungu atusaidie. Heri kukutana na simba kuliko kukutana na hao wenzetu wafugaji. Hivyo walivyo ndugu zetu. Tunaomba kwa msaada wenu mtusaidie. Hao sio wenzetu, sasa hivi ni simba. Asante mkuu.
Kwa jina naitwa Norbert Pulikile M. Lukombeso. Mimi ni mkulima wa kijiji cha Kapyo. Kuta mbadilika, wanatema mate mikononi na kuchukua ile fimbo na kuanza kupiga. Sina mtu wa aina yoyote na sina msaada wa aina yoyote. Wakaendelea tu kupiga, wanatafuta kupiga kichwa. Bahati nzuri nikawa nafanya nini, naendelea kukinga. Huku nakimbia. Kapiga huku mgongoni mpaka wakafurahi wenyewe, lakini lengo nang'ania kichwani. Baadaye ndo nikawa nakinga mkono. Mkono wakapiga mpaka wakavunja, wakamerizika. Kaniacha nimeamka hapo hapo. Dogo pale, yani sisi tunaonekana kama sisi huku ni kuku, wale ndo binadamu. Sina msaada wowote. Naomba msaada wako nisaidie mheshimiwa.
Lakini kwa bahati mbaya hakujitokeza hata mfugaji mmoja kuweza kuzungumza. Upande wa wananchi ambao walihudhuria mkutano huo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Shukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ujio wako. Kwanza nashukuru, pengine utatuokoa matatizo yetu. Hapa tulipo tuna huzuni kubwa, tena masikitiko magumu sana. Watu wetu wanaumia, watu wetu wanavunjika miguu, mikono, walemavu. Sasa hivi hata nyumba zao zimeharibika kwa ajili hana msaada. Tunaomba mkuu wa wilaya, kama kuna uwezekano, Leo hii wanakuja wanasema kwamba wameharibiwa mifugo yao, tulipe sisi. Hivi ni kweli? Wanadamu hawa hawana maana, bali mifugo yao yana maana. Kwani ni haki? Tunaomba leo sisi tumekopa hela za watu milioni 7 ama 8 kwa ajili ya kuwalipa hao. Sisi sio watu, bali wao ndio wenye haki. Tunataka leo haki itendeke. Wanapokaribia kulipwa, kwanza yaisha haya ndipo walipo hizo hela. Hatutakubali kabisa, amani haipo. Haipo kabisa, mkuu wa wilaya.
Je, hawa watu waliovunjwa mikono pale walipo safari ya walini, je, kwa nini hawakuweza kutoka usiku kwenda kuwakamata? Hili ndio ambalo mpaka unakuta wananchi wenye hasira wanaamua kufanya mambo kama hayo. Kwa nini? Wanajua tunapokwenda polisi sisi hatusaidiwi, watakuandikia, watasema watu tutawashughulikia. Sasa nikisema hivyo, nina uhakika kwamba ukimuuliza yule pale alienda polisi, baada ana siku ngapi kule hospitalini? Je, baada ya hapo wamewafuata? Lakini wamekuja kuwafuata baada ya kusikia ng'ombe zimekatwa. Wameondoka usiku na kuwakamata watu, weka ndani. Kweli mkuu wa wilaya utusaidie juu ya jeshi la polisi, haki iwe kweli, isiangalie upande kwenye mifugo tu, iangalie na kwenye binadamu.
Hapa tumsikilize mkuu wa wilaya akitoa maagizo baada ya kufika katika eneo hilo.
Tutakapokuwa tumejua wako wapi, manake naambiwa kuna mtu unaweza kukuta yeye ni Mwaisoba na ng'ombe wake watano, lakini ghafla anakuwa na ng'ombe 300. Amewapata wapi? Na sasa sisi tunajuana. Tunajuana. Kama mtu tulikuwa tunajua na ng'ombe 50 au 1000 amewapata wapi? Si ndio? Kwa hiyo niwaombe ushirikiano wenu. Tusikae tu sehemu ya kulalamika. Tushirikiane na serikali kwa ajili ya kukomesha hii hali inayoendelea hapa. Tumeelewana ndugu zangu? Mko tayari kutoa ushirikiano? Lakini jambo jingine ambalo nataka nitoe onyo kwa serikali za vijiji. Tumekuwa tukitaka kusovu matatizo bila kupeleka kwenye vyombo vya kisheria. Mmenielewa sijui? Watu wanataka kwanza wafanye mazungumzo, ikishindwa dili kufanikiwa kwamba wanapata shilingi ngapi, ndio wanafikiria kupeleka polisi. Kwa hiyo wakati mwingine hapa mnalalamikia polisi, lakini wakati mwingine polisi hawana hayo matatizo, ni matatizo ya viongozi wetu. Anajaribu jambo, akiona limeshindikana anaenda kwenye hatua ya pili likiwa limechelewa. Najua hili mnaongea inaweza kuwa haliwapendezi, lakini lipo. Na mimi kazi yangu ni kusema ukweli ili hawa watu waache. Na nitataka hapa mkuu wa kituo cha polisi, kwa sababu yeye hana muda mrefu hapa, ni mgeni. Sawa? Sasa nitataka atoe namba ya simu ili unapoenda kupeleka tatizo lako kijijini, mpigie na yeye ajue tayari liko pale kijijini. Sasa kama hawezi kuchukua hatua, tuweke kibarua chake rehani. Marufuku kwa viongozi wetu kukaribisha matinga kwenye vijiji, wanatuletea shida. Lakini wanakapyo, Wanansonyanga, naomba niwaahidi. Sawa? Mtu yeyote mtakaye niambia amekaribisha matinga ndio analeta shida hapa, mimi nitapambana naye. Lakini siwezi kupambana naye kama nyinyi hamjaniambia. Kwa sababu tuna kawaida ya kulindana. Ukiambiwa toa ushahidi, unaona kwa sababu ni jirani yako, akikuona sijui atafanya nini, unamuacha. Kwa hiyo unaumiza na watu wengine.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.